Hii kwa kweli ni relief na inaonyesha perseverance kwa sababu Arsenal tumetukanwa sana. Miaka 22 sio midogo ya kunyanyasika, lakini tuliendelea kuwa na moyo, uvumilivu na imani. Tulikuwa na imani kwamba kuna siku itafika. Basi baada ya miaka 22 kweli imefika na kweli tumechukua kombe, na nadhani ukiona wale makocha mahiri wanastaafu kama Klopp, kama Guardiola, basi ujue ni mwaka Arteta sasa ndo anaingia. Sasa Mikel Arteta time imeanza, nadhani hii ni one of the many trophies to come. Kwa kweli kwa mwaka huu hatukudhani hivyo, kwa sababu kuna kitu kinaitwa learning curve. Una fail, una fail, una fail, but you are learning on the process. Kwa hiyo sisi kwa mwaka huu wale washabiki kindakindaki pamoja na hizo downfalls tunazipata, lakini tulijua mwishoni tutapata, kwa sababu tulishajifunza kwa miaka nadhani mitatu au miwili tumekuwa wa pili. Kwa hiyo mwaka huu tulijua kitatokea kitu. Hii inafundisha uvumilivu, kuwa na imani na kutengeneza process. You have to trust the process. Hasa ndo tuna hili neno nasema trust the process. Kwa hiyo hata kwa maisha kama umeweka process zako kwenye maisha ya kawaida, unatakiwa utrust process yako, downfall, upwards, unajua mwisho utafanikiwa. Kwa hiyo Arsenal imeleta funzo kwamba tunahitaji uvumilivu na kwamba kwenye maisha ya kawaida unahitaji uvumilivu na mwisho utafanikiwa kile kitu unachokitaka.
Ishi miaka 22 ya mateso, kutaniwa na watu, watu watuambia sisi wa Bottlers hatuwezi kushinda chochote. Sasa hatimaye tumepata ubingwa. Mimi nawaambia tu wale wapinzani wetu kwamba the next 5 years Arteta atakwenda kufanya mambo makubwa sana Arsenal. Tutafanya mambo makubwa mno, na kama unaona the Conquer Family wamejipanga tuweze kusajili wachezaji za ndani, ni kwamba next season tunasajili wachezaji wanne. Kwa hiyo tunaendelea kuwa timu bora bora, na timu imekaa kwa muda mrefu, imekaa wamezoeana. Kwa hiyo tunaenda kuwa na timu bora sana the next 5 years. Unajua baada ya tumekuwa tumecheza mpira ambao ni very sexy football, mpira mzuri. Tukaona sasa haiwezekani kwamba tunacheza mpira mzuri hatushindi. Sasa tumeanza kuja na mpira wa kigumu, tunapiga kona tunamaliza. Tunapiga inavyotakiwa. Ligi ya Uingereza ni ligi ngumu sana. Ni ligi ambayo ni direct football. Kwa hiyo sasa inabidi kukaza. Arteta amekuja amesajili yule kocha wa kona wa free kicks na nini, anafanya mambo mazuri kwamba tunaweza tukashinda, sio lazima kupiga ule mpira ambao ni free flowing football. Tunapiga mpira ambao waki ndakindaki, ndio tumeweza kupambana, tumenani na of course mwaka huu kilichosaidia defense. Arsenal tumefanya vizuri kwa defense sana, na leo kilichotubeba tuna kina Saliba, Gabriel wamefanya jambo kubwa sana. Na mimi katika mwaka huu yani natamani tutakapochukua UEFA Champions League, of course hatujui hii sherehe ni ya nani? Ni ya ubingwa wa ligi. Tunafikiria kwamba tutafute consultant atakayetushauri tutakapochukua UEFA tufanye jambo gani. Tunataka tufanye jambo kubwa na mwanzo huu wetu ambao tulionao tunataka tuwe na tujisajili Arsenal, tuwe na membership, tuwe tunakwenda kuangalia mechi, tuwe na, yani tuna malengo makubwa sana kama washabiki wa Arsenal kwa upande wa Dodoma.
Si kwanza tunawapongeza. Tunawapongeza, safari yao ilikuwa ni ndefu. Mambo mengi yametokea, wametembea na Panadol mfukoni. Mimi nakwambia hawa wamepata ubingwa, machampion. Nadhani changamoto yao kubwa ni kumaintain hiyo. Isi ikawa tu kwamba wameipata hii alafu waandike historia. Wataendelea kusoma historia. Mpira lolote linaweza katokea. Wakati fulani nilikuwa nasikia pia wana